Ukiangalia mchanganyo wote ambao uliopo hapa duniani unatokana na kitu kinachoitwa imani. Imani. Na imani hii sasa ndiyo imani ambayo inampa mtu huyu ama inanipatia mimi ambaye nimeamini hicho ama nimeamini huyo. Semea upande wetu sisi tuliookoka, ina maana kwamba nilimwamini Kristo, niliamini ndio nilikubali, nikaamini, nikapokea wokovu. Na baada ya kupokea wokovu ndio nikamfanya Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, si ndio? Kwa hiyo ndiye Mungu wangu. Kwa hiyo sasa imani yangu imejengwa katika msingi wa Kristo Yesu. Unaona eh? Hapo ndio imani yangu imejengwa pale. Na yule mwingine ambaye amefanya hivyo anajua alikubali, alihubiriwa ama alisikia kitu. Kila alichokisikia ndio kilimfanya yeye akaamini kwamba huo ndio ukweli na huyo ndio Mungu wake. Kwa hiyo akamfanya yeye kuwa Mungu wake. Maana yake nini? Akaanza kuabudu. Na akaabudu nini? Akamwabudu huyo. Amina. Kwa hiyo kila mtu ambaye aliishi ama ambaye anaishi ana kitu ambacho anakiamini, na katika imani hiyo ndio inampa mtu huyo kuabudu. Hakuna mtu anayeabudu pasipo imani. Na kitu ambacho mimi nachotaka, kwa nini nazungumza hiki? Ninakizungumzia hiki ili turudi sasa kwetu sisi ambaye tuliookoka. Hakuna mtu anayeabudu pasipo imani. Na unarudi sasa kuangalia imani tofauti tofauti zote, alafu unaangalia wale ambao wanaoabudu katika imani hiyo wamejiwekaje katika imani hiyo, wamesimamaje katika imani hiyo, wameiamini vipi imani hiyo wanaoiamini. Kwa sababu imani kama imani inapaswa uiamini. Amina. Kwa hiyo wameiamini vipi imani hiyo kiasi ambacho mpaka mtu unamchukua nyoka unasema kwamba huyu ndio Mungu. Uliamini nini? Mpaka mtu unachukua mtoto unasema huyu ndio Mungu. Unaangalia mlima unasema huyu ndio Mungu, na kadhalika na kadhalika na mambo mengine mengi. Wanaoamini bahari na kadhalika na kadhalika. Ni kwamba hiyo imani hiyo ndio inaonifanya mimi niabudu, na katika kuabudu kule imenitengenezea mimi, asante, imenitengenezea mimi kujitiisha chini ya huyo. Kwa hiyo sisi sote ambao tuliookoka tumejitiisha chini ya Kristo Yesu. Sawa eh? Tumejitiisha chini yake. Yeye amekuwa Bwana kwetu. Na mtu yeyote anayeabudu chochote kile anachokiabudu amejitiisha kwa Mungu huyo ambaye ndio aliona kwamba ni Mungu, akawa yule akawa Bwana kwake ama akawa Mungu kwake. Kwa sababu hakuna ibada yoyote inayofanyika pasipo imani. Amina. Hakuna ibada ambayo inayofanyika pasipo imani. Kwa sababu imani ndiyo inayomwelekeza mtu ama inamwelekezea mtu katika ibada. Haleluya. Katika nini? Ibada. Kwa nini tunasema hivyo? Na kwa nini tunasema kwamba hakuna ibada pasipo imani? Ni kwa sababu ili mtu aweze kuabudu ni lazima kuwepo na chanzo ambacho kitamfanya mtu huyu aweze kuabudu. Sababu nikisema lazima kuwepo na chanzo, nataka kukupeleka uende ukaangalia wanaoabudu miungu wanavyoiheshimu miungu yao. Wanaiheshimu. Niliona kwenye sio kwenye TV, sio kwenye clip, sikumbuki, lakini Wahindi bahari fulani sijui ndio Mungu wao anakaa kwenye hiyo bahari, sio kama bahari yenyewe ndio Mungu, sielewi. Lakini wamejazana siku hiyo ndio siku ya ibada yao, wako pale wote na wote wameenda kwenye maji. Mtu anachukua yale maji, anafanya hivi, anafanya hivi, wanaomba, yani wanaomba, wameamini. Waabudu shetani wenyewe waliojiuza kule kwa shetani wanajitosa kwa 100% kwa gharama zote ambazo wataambiwa wazifanye, wako tayari kufanya ili iwe ni sehemu ya ibada ya kumwabudu Mungu huyo. Mtu anaambiwa amuue mama yake, anamuua. Mtoe mtoto wako kafara, anamtoa. Amekiamini kile chanzo, sawa, cha maisha yake ambayo yeye ndio anaona ndio maisha yake. Sasa sisi tunamwamini Yesu katika kama chanzo cha maisha yetu mapya ambaye ni ndani ya wokovu.
Kwa maana yake ni kwamba mimi sasa ni mtu mpya katika wokovu, kwa hiyo Kristo ndio chanzo cha maisha yangu haya. Kwa maana hiyo chochote anachoniambia yanipasa nifanye. Chochote anachotaka nifanye lazima mimi niwe mtii kwake. Chochote ambacho natakiwa ama yeye ameniagiza nifanye kupitia neno lake. Yaani hakuna mjadala, ni sharti nikifanye. Ndivyo wale wengine wote wanavyofanya. Mahali ambaye nimekuta kuna shida ni kwetu. Wale wengine mimi naona hakuna shida. Kwa sababu gani? Huko wanakoabudu ama hicho wanachokiabudu hakiwazuii kutenda dhambi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mbona wanatenda dhambi. Sisi kwetu ndio tunazuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile chanzo cha maisha yetu mapya kimetukataza maisha ya dhambi. Kwa maana yake ni kwamba kwa gharama yoyote napashwa mimi kuhakikisha kwamba naiacha ile dhambi. Kwa sababu katika kuiacha dhambi ndio ibada yangu kwake. Si kama mnanielewa?
Amen.
Sasa wale wengine katika kutenda dhambi ndio ibada yao kule. Katika vyovyote vile ambavyo wanatakiwa kufanya. Kama nilivyosema hapa kwamba imani ndio inayomuelekeza mtu. Na sisi kwamba ile imani ya kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu ndio inayonielekeza mimi sasa, ama inanielekezea mimi katika kile ambacho napashwa kufanya na kile ambacho sipashwi kufanya. Kwa hiyo kile ambacho napashwa kufanya, kwa hiyo ninakifahamu sasa. Kwa hiyo inabidi sasa nikianze kukifanya. Baada ya kuokoka nianze kukifanya. Na kile ambacho sipashwi kukifanya baada ya kuokoka naanza mazoezi ya kukiacha. Haleluya.
Amen.
Mazoezi ya kukiacha. Na hayo sasa ndio yanakuwa ndio maisha ya mtu ambaye aliokoka anayetembea katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu katika kuokoka ama katika wokovu tunaoishi, ibada ya kwanza ambayo inapaswa kuwa nayo ni kuyatii yale ambayo yule ambaye amesimama mbele yangu kama chanzo cha maisha yangu mapya amenitaka kufanya. Hiyo ndio ibada namba moja. Na kama hiyo ibada namba moja hiyo haifanyiki, ina maana nikiingia kwenye ibada namba mbili ya kuimba na kusema Bwana Yesu inuliwe ufiriri, haifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haifanyi kazi. Kwa sababu ile ibada namba moja ya kuacha nilivyotakiwa kufanya, sasa mimi sijaacha. Ina maana kwa sababu sijaacha, uwezo wa kufikia ama kumfikia yule Mungu wangu unakosekana. Na ndio maana wale ambao wanaabudu miungu, uwezo wa kufikia miungu yao inakuwa ni rahisi na kupokea majibu kutoka kwa miungu yao ni rahisi. Ndio maana unakuta hata wanaokwenda kwa waganga, wale ambao wamekaa katika dhambi wanakwenda kwa waganga, majibu yao yanatokea kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sisi tuliokaa katika maombi, majibu yetu hayatoki rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayatoki. Kwa nini? Kwa sababu ule uwezo wa kufikia ndio unaoleta shida kulingana na mimi upande wangu nilivyokaa, kwamba bado sijakithamini kile chanzo. Na kama sijakithamini kile chanzo, siwezi kukiabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kukiabudu hata kama napiga kelele kuabudu, sijakiabudu. Kwa sababu ibada ya kwanza anayoitafuta Yesu kwetu, anatafuta moyo safi. Anayatafuta maisha yangu yamekaa vipi. Hiyo ndio ibada ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio ibada ya kwanza anayoitafuta katika maisha yangu. Kwa hiyo maisha yangu yanapokuwa yameanza kubadilika ama yanaelekea katika mwelekeo wa kubadilika, kwa sababu yeye anaona ndani yangu. Kwa hiyo anaona ile hatua ninayokwenda nao. Jamani, nimeshaanguka tena Yesu. Nimeshaanguka tena Yesu, nisamehe, nisamehe. Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Naomba ukaniondolee mzigo. Anaona na anajua. Kwa hiyo anaona ile hatua ambayo unaokwenda nayo kufika nao kule, anaona. Kwa hiyo anaona unaelekea katika usafi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunapokaa alafu kisha tukachukua kwamba tuko katika maisha ya kawaida, lakini nakuja kanisani naabudu, lakini naimba, lakini sijui nafundisha, lakini sijui nafanya nini, hatujamfanyia Bwana ibada. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hatujamfanyia Bwana nini? Ibada, kwa sababu lazima kuwepo na chanzo, na chanzo ni Kristo Yesu. Chanzo cha kunifanya mimi niweze kuwa na ibada ni Kristo Yesu. Haleluya. Yeye ndio chanzo. Kwa hiyo hiyo ndio chanzo ambacho kinanifanya mimi niweze kuwa na ibada na kushuka na kuinama na kunyenyekea na kuanguka na kusujudu mbele yake. Kushuka na inama na kunyenyekea na kuabudu mbele yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakuwa sasa nimejitiisha chini yake ye Kristo Yesu. Na ninapokuwa nimejitiisha chini yake Kristo Yesu, ndipo pale sasa nakuwa nimejikabidhi kwake yeye ambaye niliyemwamini kama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nakuwa nimejikabidhi kwake yeye ambaye nimejikabidhi kwake yeye kama anakuwa sasa yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nakuwa nimejitiisha. Mtu hawezi kujitiisha chini ya mtu ama chini ya Mungu, yani kwa Mungu huyu ambaye unayemwabudu, lazima kwanza ukite imani yako ndani yake. Ukite imani yako ndani yake. Yaani imani ulionayo juu yake iwe na nafasi ya kupenya katika moyo wake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Za kupenya kwenye moyo wa Yesu lazima. Na ili imani hiyo iweze kupenya katika moyo wa Yesu, ni pale sasa nimefanya nini mpaka kuweza kupenya katika malango yale ya kuingia katika moyo wake. Na kwa jinsi hiyo ndipo pale nitakapoweza kufika katika ile hatua sasa. Na vitu kama vinne ama vitano nitakupa sasa. Naweza kufika katika hatua ambazo za kumheshimu Mungu. Namba moja. Tafika kwenye hatua ya kumheshimu Mungu. Wana wa Mungu, nyinyi mtakubaliana na mimi, tumeokoka, lakini heshima kwa Mungu ni ndogo. Haipo. Haipo kabisa. Heshima ni ndogo, haipo. Lakini nafika mahali moyo wangu unakita ndani ya moyo wa Yesu. Kwa maana yake ni kwamba nakuwa nimempendeza yeye. Na ninapompendeza Yesu, basi nimeupata moyo wake na yeye ameupata moyo wangu. Pale imani itafanya kazi. Haleluya. Imani itafanya kazi. Anasema katika Mathayo sura ile ya 15 mstari ule wa 8 na wa 9. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure. Umeona? Mioyo yao iko mbali na mimi. Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 8 na wa 9. Kumheshimu Mungu sio kwa mdomo tu. Sasa ukiangalia watu wengi tunamheshimu Mungu kwa mdomo, lakini Mungu twapashwa tumuheshimu katika misingi hiyo, yeye kama chanzo chetu, na kama chanzo ina maana mimi najitiisha chini yake. Nikijitiisha chini yake ina maana kwamba naruhusu moyo wangu unagusana na moyo wake. Moyo wangu unaingia kwake na wakake unaingia kwangu. Haleluya. Na moyo wa kwangu ukiingia kwake na wakake ukiingia kwangu, hapo ndipo panapokuwa na yale mapenzi ya kweli kati ya mwanadamu na Mungu, ama mtu aliyeokoka na Mungu. Na hata utakaposimama katika wakati wowote na mahali popote, utakuwa na ujasiri. Yaani hautakuwa na wakati wa hari, hautakuwa na wakati wa furaha kwamba sasa nina furaha kwa sababu nina pesa ndio nina furaha. Hata wakati ambapo kuna ukame kwako, bado ile furaha ya Kristo itaonekana ndani yako. Hata wakati ukiwa na shida ndani yako, furaha ya Kristo itaendelea kuonekana ndani yako, kwamba hautakuwa mtu wa msimu kama nilivyosema jana. Haleluya. Utamheshimu Mungu kwa kila kitu chako. Utamheshimu kwa maisha yako. Kumheshimu Mungu kwa maisha yako ni pale mahali ambapo utajua kuhifadhi mwili wako, utajua kuhifadhi heshima yako kwa ajili ya Bwana. Sasa leo watu tumeokoka, mimi bado sijaelewa. Mimi kuna vitu mimi sijavielewa, labda mtanisaidia nyinyi. Leo mtu anasema ameokoka ama tunasema tumeokoka, lakini bado hatujaweza hata kuheshimu miili yetu. Utamheshimuje Mungu wakati mwili wako umeshindwa kuheshimu? Inakuja kweli? Huwezi kusema kwamba unamheshimu Mungu. Kwanza kabisa kwamba unajiheshimu wewe kwanza, ndipo utaweza kumheshimu yeye. Kwamba unaheshimu mwili wako, mwili wako unautumiaje? Kwa maana nikisema mwili, kinywa nakitumiaje? Macho yangu nayatumiaje? Mikono yangu naitumiaje? Miguu yangu naitumiaje? Haleluya.
Amen.
Watu wanazungumza habari ya maboyfriend na magirlfriend, wanaenda kufanya mambo ya uzinzi, unasikia huyu ni girlfriend wa mchungaji, huyu sio. Haheshimu mwili wake. Alafu unasema unamheshimu Mungu. Hakuna ukweli ndani yake. Hakuna ukweli ndani yake. Hakuna ukweli ndani yake.
Yesu asifiwe. Kwa sababu mwili ni wa kawaida sana, na tulisema unatiishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwili ni wa kawaida sana kiasi ambacho kumheshimu Mungu kunahitaji neema ya pekee. Na kwa nini nasema kunahitaji neema ya pekee? Kunahitaji neema ya pekee kwa sababu utiisho utakaokuwa umefanyika kwangu katika mwili wangu, kwa macho yangu, kwa mdomo wangu, maneno ya kinywa changu yakawa yanatoka yakiwa yamebeba munyu ndani yake, na sio maneno machafu. Watu wameokoka wanatukana, watu wameokoka wanaongea zihaka, na Biblia inasema katika Zaburi sura ile ya kwanza, tusikae katika baraza la mizaa, tusiongee vitu visivyofaa. Lakini sisi tuliookoka tukakaa kwenye magenge ya mizaa, tuongea maneno yasiyofaa. Wengine wanatukana matusi. Kuna wengine hata watumishi wa Mungu unakuta wamekaa wanaongea matusi kabisa, wanapiga mastori matusi kabisa. Utasema na mheshimu Mungu huyo, wakati kinywa changu nimeshindwa kukiheshimu na kiruhusu kinatoa uchafu. Mwili, msichana umeokoka, unaenda kufungua miguu yako kwa mtu hajakuoa, hajakulipia mahari, hajafanya chochote, hajasema, hata hajakutamkia kwamba nataka kukuoa. Haujaheshimu mwili wako, kwa sababu mwanamke, heshima ya mwanamke ni mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapoheshimu mwili wangu kwanza, ndio naweza kumheshimu Mungu. Haleluya. Wasichana wanakimbilia kwenda kubeba mimba ili aweze kuolewa. Anasema kwamba mimi nitambebea mimba ndio aweze kuolewa. Hapana. Unaheshimu mwili wako mpaka dakika ile. Bwana mmoja akaoa msichana ambaye hakutegemea kwamba atamkuta bikira, akamkuta bikira. Mimi akastaajabu akasema, mpaka akamuuliza uliwezaje kujitunza? Kwa sababu alijua ni ngumu. Ndio maana akasema kwamba kumheshimu Mungu kunahitaji neema ziada. Neema ya ziada ambayo itakuwezesha wewe kujitunza wewe kwanza katika hali yoyote, hata kama ulikuwa ushaharibikiwa kule nyuma, lakini sasa umemjua Mungu, umemjua Yesu Kristo, utunze huo mwili sasa. Haleluya. Utunze huo mwili sasa ili uweze uheshimu huo mwili ili uweze kumheshimu nao Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu, hatua ya kwanza ni kwamba unatakiwa umheshimu Mungu. Nafika hatua hiyo. Usiwe tena ni wa kupiga maneno kwamba unamheshimu Mungu kwa midomo yenu, lakini mioyo yetu iko mbali. Moyo wako uko kule, umeuhamishia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumheshimu Mungu kunahitaji kwanza mimi niweze kujiheshimu. Nikijiheshimu ndipo nitaweza kumheshimu Mungu. Kwa sababu gani? Nikijiheshimu mimi, automatically Mungu anaona ile heshima ambayo nimempa. Kwa sababu jinsi ya kumheshimu Mungu ni katika kuyajali, yani kuujali wewe ni uumbaji wake. Kwa hiyo mimi nimejali uumbaji wake kwamba ni mimi sasa nimeujali. Nina uhifadhi kwa ajili yako. Na kama na uhifadhi kwa ajili yako, ina maana nimekuheshimu wewe uliyeniumba. Amina. Kwa hiyo ndio tukasema ndio ibada ya kwanza, na kuheshimu wewe ambaye uliyeniumba. Haleluya. Na sio kwa wasichana tu, hata kwa nyinyi wavulana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapozungumza hivyo tunazungumzia katika maeneo yote, sisi kama watu na sisi kama wanadamu. Haleluya. Kwa hiyo miili yetu ama midomo yetu, mwili nimezungumzia kwamba mdomo, macho na kadhalika, yote usitazame alafu kisha ukajikuta umeingia mahali ambapo ni pabaya, utakujikuta utashindwa kumheshimu Mungu kwa jinsi hiyo. Lazima ifike mahali mtu, unajua tukisema mambo ya umeokoka, unafika mahali kwamba ukiona mtu kama vile nafikiri kwenye semina ndio nilisema, ukiona mwanamume unaona kwamba ni mti, ukiona msichana unaona kama ni mti. Yaani wewe unaona watu unaona kwamba ni miti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu unamuona tu Yesu kwa ile heshima ambayo unaompa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka hapo mahali Bwana atakapokuonyesha yule ambaye ni wa kwako, basi ndio atakuwa mtu kwako. Huyo ndio utamuona kwamba ni mtu. La pili ni kwamba hapo ndipo utakapoweza kufanya nini? Kutokutaka kumkosea Mungu. Yaani ndani yako kutajengeka tabia ya kutokutaka kumkosea Mungu. Yaani utaona kabisa sistahili kumkosea Mungu. Tumeishi katika wokovu katika hali ya kujizuia. Yaani watu wanajizuia sana kwenye wokovu hata kule kumkosea Mungu. Lakini inatakiwa ijengeke tamanio la kutokutaka kumkosea Mungu ndani ya moyo wangu. Kama vile inavyotakiwa kujengeka tamanio kwa ajili ya kitu fulani. Hata ndio nikaenda kukifanya, ama ndio nikakifikia, ama ndio nikakinunua. Kwamba ndani yangu nimekitamani hiki, natamani soda, kwa hiyo ndio nikaenda kununua. Kwa hiyo ndani yangu lazima kujengeke matamanio ya kutokutaka kumkosea Mungu. Hilo liwepo ndani yako. Mimi sikwambia usimkosee Mungu, nakwambia kujengeke tamanio Kwa sababu kukiwa na tamanio la kutokutaka kumkosea Mungu ndio utaweza kuacha kumkosea Mungu. Lakini tunaishi katika kushindana kwamba nataka nisimkosee Mungu, lakini tunajikuta tunamkosea. Lile tamanio likiwepo ndani yako litaambatana na wewe kutokuiogopa jehanamu ya moto. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Kutokuiogopa jehanamu ya moto kwa sababu gani? Watu wanajua mimi sitaki kwenda jehanamu, sitaki kwenda jehanamu. Ndio maana nataka niache dhambi. Lakini waliosema hivyo wengine wako kuzimu kwa sababu walishindwa. Dhambi tunaiacha kuitenda kwa sababu ya lile tamanio ambalo limejengeka ndani yangu la kutokutaka kumkosea Mungu. Kwa hiyo ninapokuwa ndani yangu nimejenga tamaa, kwa sababu unajua nieleze katika tamaa mbaya kwamba nina tamaa ya uzinzi. Ile tamaa ya uzinzi ndio itakupeleka kufanya uzinzi sasa kwenye tendo. Kwa hiyo kama ndio hivyo na ndivyo ilivyo upande wa pili. Kwamba lile tamanio la moyo wangu la kutokutaka kumkosea Mungu ndilo litakaloniingiza mimi kwenye kutokumkosea Mungu. Kwamba ndani yangu kutajengeka kutokumkosea Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu anayabeba yale alafu anakuwezesha. Amina. Yeah. Hiyo utaandika Zaburi 119 mstari wa 11. Tamanio la kutokutaka kumkosea Mungu. Tamanio la kutokutaka kumkosea Mungu. Vitu nasema nawe ni vya kawaida sana, lakini ndivyo vitakavyokusogeza na kukufikisha mahali. Kwa sababu hii ni hatua tunatembea, hizi ndio hatua tunatakiwa kutembea nazo katika wokovu. Nikija hapa nikakuhubiria nikakwambia acha dhambi utaenda jehanamu ya moto. Kwa sababu ile sijakusaidia. Kwa sababu je, unao huo uwezo wa kuacha dhambi? Umeona? Uwezo sina kwa sababu ni mwanadamu. Lakini sasa nisaidie, nifanyeje niweze kuacha dhambi? Jenga hilo tamanio ndani ya moyo wako. Haleluya. Na tamanio hilo utalijenga kwa jinsi gani? Kwa kumpenda Mungu. Ndani yako sasa unajenga kumpenda Mungu. Wewe hama katika mazingira ya masuala ya jehanamu. Kwa sababu nini? Jehanamu ya moto hainihusu mimi kwa sababu nimeokoka. Sasa itengeneze hiyo ndani yako kwamba jehanamu hainihusu mimi, nimeokoka. Najenga matamanio ya kutokumkosea Mungu wangu kwa sababu nampenda Mungu wangu. Sio kwamba nataka niache dhambi kwa sababu naogopa kwenda jehanamu. Watu waliogopa kwenda jehanamu wakafikiri wameacha dhambi, lakini walishindwa na wengine walioondoka wameenda. Lakini tamanio la kutokutaka kumkosea Mungu ambalo linaniingiza mimi kwenye kumpenda Mungu kwa moyo wangu litanipa mimi kujimimina kwake, na nikijimimina kwake nita focus, yani ufahamu wangu utabaki kwake, akili yangu itabaki kwake, maneno ya kinywa changu yatamtaja yeye, kwa sababu ndiye aliyoko mbele yangu. Nitachuchumilia kwenda kwake. Katika kila nitakachokuwa nafanya nitamuona yeye, na nitakuwa sasa naangalia hichi kinampendeza Mungu. Unafika kwenye hiyo hatua. Mimi kuna vitu fulani ni vya kawaida sana ambavyo mimi nilikuwa sioni kama ni vibaya. Unaona unafanya hivi, unaona unafanya hivi. Nikaja baadaye Roho Mungu alikuja kunifundisha mengine, nikasikia na mafundisho nikajua oh, kumbe hii ni mbaya, nikaacha. Sasa nikajikuta kwamba nimejiwekea tahadhari. Yani ilitokea tu, sio hata sijui ilikuwaje, lakini najikuta tu tahadhari imeingia ndani yangu. Tahadhari ya kuwa makini na kila kitu kinachonisogelea mimi, kwamba naweza nikapokea kitu ambacho ama nikatumia kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Sasa kwa nini ilinijengekea hivyo? Ilinijengekea hivyo kwa sababu nilijenga matamanio ndani yangu ya kutokutaka kumkosea Mungu. Kwa hiyo ile ikanipelekea mimi kuwa makini. Huwezi kuwa makini pasipokuwa na hiyo. Na umakini huo sasa unatokana pia na kule kumpenda, kwamba sasa mimi nampenda. Ni vile unapompenda mume wako huwezi kutaka kumkosea. Unaona eh? Kwa hiyo mtu paka anakuacha ndani ya nyumba, wewe ni mke wake, anaenda kutafuta mwanamke nje, na maana hakupendi, ndio maana yake. Kwa hiyo sasa inapofika mahali kwamba mimi mpaka naacha kutenda haki naenda kutenda dhambi, na maana simpendi Mungu. Kwa hiyo sasa ninapompenda Mungu, ile tu kitendo cha mimi kumpenda Mungu, sihitaji kutumia gharama ya kustruggle kutokwenda jehanamu. Kwa hiyo nikasema kwamba kuna vitu vingine mahesabu yake ni rahisi kuliko tunavyofikiria. Kumbe mimi natakiwa kugeuka tu upande wa pili. Nikimpenda Mungu atanipenda. Amina.
Na mimi nitashika, nitayafanya yale yaliyo ya kwake, kwa sababu nitajikuta kwamba nayaishi hayo sasa. Katika kila ambacho ninachofanya nitajiwekea ama kitanipa mimi kuwa na tahadhari kwamba je, hiki kinampendeza je? Yaani kwamba nakuwa na nafasi sasa ya kushauriana na Roho Mtakatifu juu ya kile ambacho ninachokwenda kufanya. Sitakuwa najitosa tu, sitakuwa najitosa tu, sitakuwa nafanya hivi nafanya hivi. Kwa sababu gani? Simpendi Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho kinachokuja mbele yangu naweza kukifanya. Hapana. Maisha ya kubahatisha ndani ya wokovu hayatembei ama hayabebwi na imani ambayo tunaozungumza. Maisha yote ya wokovu ambayo yanaishi katika kubahatisha, hauwezi kuishi katika haya ambayo ninayosema na wewe. Hauwezi kumheshimu Mungu, na hata siku moja utajikuta hautaweza kujikuta kwamba unakuwa na hofu na kutetemeka. Kwa sababu yale matamanio ya kutokumkosea Mungu yanajenga hofu ndani yangu, hofu ya Mungu. Na ile hofu ya Mungu ndiyo ambayo inayonipa mimi kumuogopa, sio kumuogopa, kumpenda, kutetemeka. Na ndiyo mtu ambaye Mungu anasema huwa anamwangalia, sawa sawa na Isaya 66 mstari wa 2, kwamba mtu huyo ndiye aliyepondeka na kutetemeka, ndiyo Mungu anayemwangalia. Sasa haya mazingira ambayo tunajifunza ni yale ambayo yataniingiza mimi mahali ambapo Mungu ataniona na kunitazama na kuniangalia. Na ikifika mahali Mungu akaniona akanitazama kama mimi nipo, basi pale ndipo ambapo naweza sasa nikapokea ule ulinzi ambao utaenda na mimi katika safari yangu ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Na nikipokea ulinzi wa kwenda nao katika safari ya wokovu, ndipo pale ambapo majeshi ya mapepo yatakapokuwa yananifuatilia, wale walinzi watafanya kazi ya kupambana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unakuta wakati mwingine unakuwa katika maisha ambayo malaika wanapigana kwa ajili yako bila we kujua. Haleluya. Kwa hiyo unampenda Mungu. Unafika mahali kumpenda Mungu, na ndipo sasa utakapompenda Mungu. Kumpenda Mungu kuna kupa kuna kuingiza katika hatua ya kuzishika amri zake na sheria zake. Unaanza kushika sheria za Mungu sasa. Pole pole, hizo ni hatua, unaanza kujikuta kwamba sasa maisha yako yanaanza kunyooka sasa na kurudi kwenye line, kwenye mstari. Kwamba unaanza kuona kwamba maagizo ya Mungu yana maana na umuhimu katika maisha yako. Na pale mwanzo ulikuwa unaona kwamba nimeokoka tu mimi naenda kanisani, siku ya ibada sikubali naenda kanisani, wewe unaendelea na mambo yako. Lakini unaanza kujikuta kunaanza kutokea umakini fulani katika kila hatua unaokwenda nayo ya wokovu. Na pale ndipo unapoanza kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Vitu vingine vyote unavipatia nafasi ya pili na nafasi ya tatu, kwa sababu ya zile hatua ambazo umekwenda nazo mpaka unafika hapa sasa. Sheria zake unaweza ukazishika, maagizo yake unaweza ukayafanya na hautayaona magumu. Lakini pale mwanzo ulikuwa unaona ni magumu. Pale nasema kwamba unakuta watu wengine pale mwanzo katika hali ya namna hiyo kuja kanisani anaona kwamba bwana wanatusumbua jamani, kila siku maombi, kila siku tuna kazi zetu na sisi. Haleluya. Na usipoenda kanisani lazima wanakuuliza, wanakuuliza, wanakuuliza. Lakini unafika mahali wewe mwenyewe unasikia huku ndani hukumu na kuhukumu. Husubiri mchungaji akuulize. Hukumu na kuhukumu wewe huku ndani kabla. Kwa sababu sheria yake sasa inaanza kuandikwa kwenye kibao cha moyo wako. Haleluya.
Amen.
Maagizo yake yanakuwa yamejiandika katika kibao cha moyo wako. Na kama yameandikwa katika kibao cha moyo wako, ndio rahisi wewe kuyatenda. Inakuwa ngumu kuishi katika sheria za Mungu. Inakuwa ngumu kuyafanya maagizo yake, kwa sababu mara nyingi yanakuwa hayajaandikwa kwenye kibao cha moyo ama mioyo yetu. Haleluya. Na inapofikia hatua hiyo, urahisi wa wewe kumtumikia Mungu utaonekana. Hautasukumwa na mtu. Wakati unapotakiwa kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, hakuna mtu atakusukuma. Wakati unapotakiwa kutoa kwa ajili ya Mungu, hauta bargain. Hautaanza kusema sijui mambo gani, sijui makorokoro gani, bwana michango imezidi, sijui na nini na nini. Hapana. Oh, sijui nini, hautasema. Wewe mwenyewe utajikuta kwamba hata ni kitu utaenda utanunua wewe. Wewe katika bajeti zako utakuwa na Mungu yuko ndani ya bajeti hiyo. Kwamba vitu vya Mungu na kazi ya Mungu vitaingia kwenye bajeti yako. Kwa sababu gani? Wakati huo ndio unafanyika kuwa mshirika pamoja na Kristo Yesu katika mali zako, katika maisha yako. Kwa hiyo sasa mnakuwa mnashiriki pamoja. Hata kama ni nini umepata, unasikia furaha. Mimi huwa nasikiaga furaha sana na amani. Nafurahi sana wakati nimepata hela nikaona kwamba nimetumia na yeye. Lakini nipate hela alafu nione kwamba haijafanya kitu kwa ajili yake, na kosa amani. Naona kama vile nimetupa ile hela. Lakini utakuta imefanya kitu cha maana, lakini unaona kama nimetupa. Kwa hiyo sasa una ile hukumu inajengeka ndani yako wewe mwenyewe. Unaanza, yani Roho wa Mungu ndani yako ndio anafanya ile kazi ya kuhukumu kabla hajamtumia mtu mwingine kukuuliza. Kwa hiyo unafanyika kuwa mshirika pamoja naye, mnashiriki pamoja vile vitu anavyovihitaji, na inapofikia hatua hiyo Anauona sasa ule uaminifu wako sasa. Maana uaminifu unajengeka, hizo ni hatua. Uaminifu unajengeka. Ndipo sasa yeye anaanza kukuamini wewe na kukuthaminisha kwa ajili ya mali zake. Anaweza akakutumia akakufanya wewe kuwa mfereji. Kwa hiyo anapotaka sasa kupeleka kitu mahali fulani, atakipitishia kwako. Anaweza akakubariki, alafu akakwambia, akakuonyesha mtu wa kumpa. Anajua utampa. Kwa nini? Wakati alikuwa hajakwambia, ulifanya naye, ulitumika naye, ulishiriki naye. Kwa hiyo sasa anaanza kukutumia. Ndio maana nikasema kwamba itakuwa rahisi kwako wewe kumtumikia Mungu. Kwamba ataanza kukutumia kwa ajili ya hili. Utafika mahali utaona kwamba hichi kinahitajika. Wewe utakuwa mahali unaona kwamba hapa natakiwa nifanye kitu kwa ajili ya Mungu. Unaangalia, hauulizi, unaona unafanya. Kwamba kuna hela naisubiri, ikifika nitafanya hivi. Kumbe zile hela kweli zilikuwa zinakuja kwa ajili ya hili. Kwa hiyo Mungu amekuthamini wewe sasa kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya watu wake. Hivyo. Kwa hiyo utajikuta kwamba unaanza, hizo ni hatua ambazo unaanza kuishi na Kristo. Unaanza kuishi kwa ajili ya Kristo. Hiyo ndio ile hatua ya Paulo ambaye alikuwa anasema na chapa yake sasa inakuwa imeandikwa kwenye nini? Kwenye kibao cha moyo wako. Unaona? Kwamba unakuwa wewe umebeba ile chapa yake. Mahali popote utakapoenda katika ulimwengu wa roho wanamuona Kristo ndani yako. Amen. Wanamuona, sio wa kutafuta. Mahali popote wanamuona kwamba Kristo yuko ndani yako. Kwa hiyo hata ukifika mahali katika kuzungumza watajifunza Kristo katika usemi wako. Haujahubiri, wazungumza mambo ya kawaida, lakini watajifunza Kristo ndani yako. Maana wataiona hekima ambayo Kristo ameiweka ndani yako. Ikifika mahali kwamba kuna kitu kinatakiwa, hakuna mtu atakupigia debe, hakuna mtu atakuuliza. Yaani moyo unakuwa tayari sasa, uko tayari kwa ajili ya Bwana kwa wakati wowote ule. Haleluya. Kwa hiyo ile imani ya Kristo inakuwa sasa imejaa na inatenda kazi kwako wewe na inaleta ule udhihirisho sasa wa ile imani ya Kristo. Hatua ambazo tumezisema kwamba unafika mahali unamheshimu Mungu, ukitoka kwenye kumheshimu Mungu unaacha, unasikia, unatengeneza mazingira ya kutokutaka kumkosea Mungu, ukimaliza unaingia, unajikuta ni hatua ambazo zinakwenda, unampenda Mungu. Ukitoka kwenye hatua hiyo unajikuta kwamba unaanza kuzishika sheria zake, unatoka kwenye kushika sheria na maagizo na kuyatenda, unafika mahali sasa unajikuta unaweza kumtumikia Mungu. Kwamba unakuwa umefika mahali yale ambayo ulioyapata unaweza ukashiriki na watu wengine. Amin. Chochote ambacho Mungu ameweka kwako unaweza kushiriki na watu wengine. Iwe ni mali, iwe ni neno, iwe ni chochote, iwe ni uzima, unaweza ukashiriki na watu wengine. Kwamba hata ukiona mtu hali yake ni mbaya, unaweza ukashiriki naye taabu ile. Kwamba unaweza ukasimama ukamuombea hata usipoambiwa. Unaweza ukasimama ukaona mtu tu anapata shida, unamwangalia, unasikia kumhurumia, unabeba ule mzigo wewe hata umwambie. Kwa sababu ile imani sasa inasimama, inaanza kutoka kwa nje, inamwagika, imejaa ndani yako, inafurika na kumwagika na kuwafikia watu wengine sasa. Inaanza kuwahudumia na watu wengine. Haleluya. Sikio nilikuwa pale kwa Matias, no, tulitoka mjini na gari na basi hizi kubwa Costa. Kukaa na mtu mmoja, mnajua watu wa pikipiki wanavyoendesha. Kijana yuko vya vya vya, anakatakata kona na watu kwenye basi wanamzungumza akasema, ah, vijana ndio maana wanakufa. Sio nani na nini. Na kweli tumekuja, tumeshuka hapo kwa Matias. Basi tumesimama sisi tumeshuka. Unaona watu wamejaa pale. Ni nini? Kijana anabebwa. Akasema mwanadamu ni sufuri. Huyu alikuwa anaturingishia vya vya vya, sasa hivi wamembeba wawili miguu na wawili kwenye kichwa. Hawezi tena kutembea. Na ni madakika machache tu alituringishia na pikipiki yake. Anabebwa. Amefanyaje? Ameenda ameenda ameenda, mama mmoja anatoka huku barabara hii anaenda kucross aende kule barabara ya zamani. Alienda tu pale akaingia kwenye ile gari tu pale chini. Na sisi ndio tunafika pale. Madamu kila mahali. Amebebwa kama mzoga. Niliona thamani ya mwanadamu haipo. Nikasema jamani, mwanadamu hapana. Hapana. Akabebwa kama mzoga pale. Ambulance ilikuwa inapita inatoka sijui Chalinze inapita hivi, wakaisimamisha watu wakamweka kwenye Chalinze, wakampeleka kwenye nini, wakampeleka Tumbi. Wamemfikisha kule Tumbi, wamekaa. Sasa mimi nikasikia yani nimebeba ule mzigo mimi. Ndio hicho ninachokuambia. Hatua ya mwisho utamtumikia Mungu. Simjui na sijui chochote. Nikasikia nimebeba ule mzigo, nimekwenda mimi kufika nyumbani. Nilitupa tu pochi yangu. Nikaingia, Bwana, nakata rufaa kwa ajili ya maisha ya mtu yule. Naomba yule mtu asife kabla hajakujua. Naomba mtu asife kabla hajakujua. Naomba, nikaomba, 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 nikaomba. Sikufanya kitu kingine, kwanza niliomba kwa ajili ya msimjui. Uzembe wake ndio umetaka kufanya nini? Kumuua. Na kama alikuwa ameshakufa sasa hiyo sijui. Lakini mimi nikabaki tukasema mimi nakata rufaa.
Sikufanya maombi mengine, nisema mimi nakata rufaa ya maisha yake. Nakata rufaa, nakata rufaa, nakata. Na nikasema kesho, nikamwambia Bwana mimi naomba kesho nitaenda Tumbi. Ili nikahakikisha amepelekwa Tumbi, ili nikahakikisha. Mimi nikalala, ilikuwa ni jioni nikalala. Kesho yake nikatoka nikaenda mjini. Si nilimwahidi Bwana. Wakati narudi pale Mbezi, zamani kulikuwa na stendi ya mabasi madogo, sio kama mpaka saizi hapo, na stendi ya mabasi makubwa ya kuja Kibaha. Mabasi madogo yalikuwa yanapitia Tumbi na makubwa yanapita moja kwa moja. Nikaenda kupanda kwenye basi kubwa ili nifike haraka. Nimekaa tu kwenye kiti, Roho Mungu ananiambia, mbona uliniahidi jana utapita Tumbi? Nikashuka nikaenda kuingia kwenye gari ndogo ili nipite Tumbi. Nikaingia. Nilipofika pale Tumbi kama saa moja moja hivi, saa mbili kasoro, nikaenda nikauliza casualty iko wapi? Nikaenda paka pale. Maana ndio tunajua alipokelewa kule, wataniambia kama yuko wodini alikufa ama nini watasema. Nikamkuta daktari. Nikamwambia nimekuja hapa kuna mgonjwa aliletwa jana, alipata ajali pale kwa Matias, alikuwa na pikipiki akagongwa, aliingia kwenye Pajero. Yaani sasa naielezea ile incident kwa sababu atakuwa anaijua. Akaniuliza wewe ni nani wake, ni ndugu yake ama nani wake? Sasa mara nyingi unajua wanapotaka kutoa taarifa mbaya wao wanataka kujua wewe ni nani. Sasa nikajua alikuwa ashakufa. Nikasema mimi wala hata simjui. Hata sura mimi simjui yule mtu. Lakini ni mtu ambaye nilihusika nikaguswa na lile tukio. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Akasema unajua hakulazwa hata kulazwa. Sasa mimi niliogopa ile sura aliyokuwa nayo siku hiyo jana yake. Na wakaniambia hakulazwa. Walimtibu tu na akaenda nyumbani, alikuwa mzima. Walimtibu akaenda wapi? Kwa nini? Kulikuwa na mtu mmoja alifanyaje? Alimtumikia Mungu bila kuulizwa, bila kuambiwa. Simjui, simjui sura. Na hajui kama kuna mtu alisimama mahali palipobomoka kwa ajili ya uhai wake. Na sihitaji hata ajue. Najua siku nikifika mbinguni kama atakuwa ameingia na yeye pia nitamuona. Kwa sababu hakuna kitakachojificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona zile hatua, lakini imani inatakiwa ijae ndani mpaka ifurike. Ianze kutembea kwa watu wengine. Pale ndipo utakapoweza kubeba tena ule moyo wa Yesu na kutumikia watu wengine na kuhubiri kwa moyo wa huruma na kutaka watu waweze kuokoka. Sio kuhubiri kwa moyo wa kuwataka watu wajaze viti kanisani. Lakini unahubiri kwa moyo wa huruma kwa sababu watu waweze kuingia kwenye ufalme. Kwa hiyo nasema kwamba mimi hata kama nitawahubiria wote wakafa leo, lakini niwakute mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hii hatua ya pili ambayo tumeenda nayo leo ni hatua ambayo inatufikisha katika zile hatua tano ambazo nimesema za kumheshimu Mungu. Alafu kisha nafika mahali sasa pa nitengeneze mazingira ndani yangu ambayo nitataka tuombe haya leo. Kwa hiyo mazingira yangu ya ndani lazima yawe ya matamanio ya kuto kumkosea Mungu. Na lazima ndani yangu kujengeke kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu kutakuingiza katika hatua ya kufanya vitu ambavyo ulikuwa uvifanye hata sasa hivi. Utaenda extra mile katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara nyingi unakuta hata kama ni sisi watumishi wa Mungu, hata katika utumishi wetu, mara nyingi ama watumishi wengi hatutumiki kwa ajili ya Kristo, tunatumika kwa ajili yetu. Kwa sababu hata nikienda mahali unakuta najiangalia mimi kwanza, nataka mimi kwanza nijue mtanifanyia nini. Unaona? Sasa huo sio utumishi. Lakini utumishi ambaye nitajikuta nautumika nao ni ule wa kumpenda nao Mungu. Kwamba nakupenda Mungu kwa sababu nadhihirisha upendo huo kupitia watu wako. Kwamba nawapenda watu wako na ndio maana nakupenda wewe. Haleluya. Kwa hiyo utampenda Mungu na hatimaye utajikuta kwamba sheria zake, maagizo yake yatakaa ndani yako na utaweza kuyatimiza na utaweza kumtumikia Mungu vizuri na ipasavyo. Haleluya.
Amen.
Ningeomba tusimame ili tuweze kuyafanya maombi haya. Nitayaongoza maombi haya, vitu vitano nataka leo tuweze kuomba navyo ili vituingize sasa kwenye kiini cha somo. Amen.